Katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie milele, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu kwa sababu uko hai. Mfalme wa rehema, ni asanti kwa sababu ya rehema na upendo wako mwingi ambao huna kikomo, mfalme wa ajabu na Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka na mwenye kutukuzwa. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unaishi na kutawala. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambapo hakuna Mungu mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Baba utendaye miujiza. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Baba unayejiinua na kujipa heshima na kujitukuza. Ninakuinua juu Baba, ili mimi nikosekane, ili wewe uinuke. Mfalme wa mbinguni, mimi nikosekane, ili wewe uinuke. Baba wetu uliye juu mbinguni, wacha jina lako likatukuzwa. Tunaposoma neno lako, Mfalme wa rehema, wacha ikaingia ndani ya mioyo zetu, ndani ya mawazo zetu, ndani ya nia zetu, ndani ya akili zetu, ndani ya mifupa ya generation ya uzao wetu, kwa ajili ya utukufu wako. Atakaposikiza neno hili akiwa mgonjwa, akiwa sikii mahali vizuri, akiwa mwili wake unamuuma, wacha hiyo neno ikawa na uponyaji ndani yake, kawa na uponyaji ndani yake, takuwa amevunjika moyo, akapata tumaini, akapata maisha marefu, akapata kuongezewa miaka ya amani, akaweza kupata sifa katika kibali chako. Karibu Yesu, tupe ufahamu wa hii neno kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Kitabu cha Jeremiah 17, kitabu cha Jeremiah 17 verse number 9. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni muofu kupita kiasi. Ni nani awezaye kujua? Verse number 10. Mimi Bwana huchunguza moyo na kuzijaribu nia. Mimi Bwana ukipasua moyo na kuzijaribu nia, kumlipa mtu kwa kadiri ya maneno yake, kwa kadiri ya matendo yake aliyostahili. Maandiko haya inaongelea kuhusu moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu sana. Nataka tuongelee neno tu moja. Moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu sana. Huyu moyo wa mwanadamu uko na ugonjwa wa kuficha, na uko na dhambi, na uko na nia mbaya, na uko na mawazo mbaya, na uko na nia si nzuri. Moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu. Tunaongelea about moyo wa mwanadamu. Hatuongelei moyo wa mnyama, hatuongelei moyo wa kondoo wala mbuzi wala kuku. Tunaongelea moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Uko na ugonjwa wa kuficha, tena nia yake ni nia mbaya. Nia yake ni nia iliyokuwa na Kaini. Nia yake ni nia ya kupeleka talenti yako kwa waganga. Ni nia ya kukuja akuharibie maisha. Ni nia ya kufunga uzao wa tumbo lako. Ni nia ya kufunga mali zako, pesa zako. Ni nia, akona nia ya kuharibia generation. Moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu. Hapo shika vizuri. Uko na nia mbaya, uko na mawazo mbaya. Wewe unaona mtu amesimama amevaa suti, unaona mtu amesimama amevaa ladies, amevaa vizuri, unaona mtu amesimama amevaa suti mzuri, lakini ndani ya mawazo zake, ndani ya nia yake, na anakuchekesha, kwambia twende hivi, twende hivi, anakuchekesha, unasema ni rafiki, anakuchekesha, unasema hakuna mwingine ni huyu peke yake, anakuchekesha, lakini moyo huwa mdanganyifu. Ndio unaona kwamba mauaji imekuwa sana katika taifa letu la Kenya, kwa sababu moyo wa wanadamu ni mdanganyifu, nani awezaye kujua? Ndio maana unaona mimi nikisema ama nikiambia mshirika ama nikiambia wewe unayenisikiza, ni vizuri kila kitu yote unaanza na kuombea hiyo kitu, ili ujue nia ya huyu mtu Ili ujue mawazo ya hii mtu. Biblia inasema kwamba kitabu cha Hosea, Baba hatafanya jambo lolote asipojulisha manabii wake siri. Nataka kusema kitu. Bwana hatafanya jambo lolote asipojulisha manabii wake kuhusu moyo huu mdanganyifu. Maana yake utakapopiga magoti na kuomba, Baba atakujulisha ile nia iko ndani ya huyu mtu. Baba atakujulisha ile mawazo iko ndani ya huyu mtu. Kama ni kazi unaanzia kuenda kutafuta, uanzie na kuomba Bwana, sababu roho za watu ni danganyifu. Hatakwambia kuja nikuandike, hatakwambia nitakuongeza fedha, hatakwambia wewe kuja nikusaidie, lakini kuna nia, hako na nia mbaya, ako na mawazo baya, ako na nia mbaya ndani ya mawazo zako, ndani ya nia yako, ndani ya mpango, ndani ya mwili wako. Lakini sababu wewe ulienda tu ukakimbia kwa ule mtu, utaweza kuelewa nia yake. Utajikuta umeingia kwa shida, utajikuta umeingia kwa dhambi, utajikuta umeingia kwa mambo utaweza kutoka. Lakini hakuna mwenye anaanzaga na nia mbaya, hataanza na nia nzuri. Kaini aliambia brother yake, twende tukacheze, twende tukacheze. Kucheza si mbaya, twende tukacheze kiwanjani, twende tukacheze mpira. Lakini nia ya Kaini ilikuwa inajua wewe hautarudi. Sasa hiyo Kaini alikuwa ameweka panga, alikuwa ameweka kisu kwa rongi, lakini anajua wewe itakuwa mara yako ya mwisho kucheka na mimi, itakuwa mara yako ya mwisho kucheka na mimi. Sasa hiyo Kaini anaenda anamaliza ndugu yake katika uwanjani, na ndugu yake anakufa, na maisha inaisha hivyo. Sababu Kaini amekuwa mtu ambao ni mtu, amekuwa mtu ambaye ni mtu, amekuwa mtu ambaye ni mtu, amekuwa mtu ambao ako na nia mbaya. Lakini kwa sababu Abel hakuwa ulimwengu wa kiroho, hakuweza kuelewa. Na kama Bwana alimzungumzia hakuweza kushika, sababu hata hapei Mungu time. Wewe waweza kuwa hata unazungumziwa na Mungu, lakini upei Mungu time umsikize. Shughuli zako na mawazo zako zimekuwa mingi, lakini hao watu uko nao ndio wamebeba mawazo zako, na roho zao ni danganyifu. Wako na ugonjwa wa kuficha, wako na nia mbaya juu ya maisha yako. Ukiona Kaini alikuwa brother ya Abel, jua kwamba wale watu wako na nia mbaya, wanaanza jamii ya familia yenyu, wanaanza jamii ya familia yenyu, wanaanza jamii ya familia yenyu, wanakwambia ya kwamba twende, lakini kule unaenda wanaenda kukumaliza. Shika na kwamba wewe umejaipita mahali kama hapo, shika na kwamba umejaipita mahali kama hapo. Siku moja mimi nilipita mahali kama hapo, na sitasema ni nani, lakini my brother mmoja, brother yangu nini, brother yangu tu mmoja akanipitisha mahali kama hapo. Sitakwambia nilikuwa nafanya nini, lakini nia yake ilikuwa anipige. Nia yake ilikuwa anipige. Nia yake ilikuwa anipige. Lakini Bwana akanisaidia hata hakujua kule nimeenda. Na nikamaliza siku zile nimaliza na nikakuja. Kama yeye hajajua kwamba nimepita wapi, nimeenda wapi. Watu wanakuwa na nia mbaya. Moyo wa mwanadamu mwenye anaweza kuchukua. Biblia imesema vizuri, verse number 10. Mimi Bwana Mungu amesema vizuri, verse number 10, nachunguza moyo wa mwanadamu na kuzigawanya na kulipa mtu kadiri na vile moyo wake unavyotaka. Kadiri na vile moyo wake unavyotaka, kadiri na vile mawazo zinavyotaka, kadiri na vile nia yao inavyotaka. Kaini na Abel walileta sadaka katika madhabahu ya Mungu, walileta sadaka katika hekalu la Mungu, lakini Kaini ile sadaka yake haikuenda mbinguni, sababu moyo wake ulikuwa unaona anapelekea pastor, moyo wake ulikuwa unaona kwamba anapelekea bishop, moyo wake ulikuwa unaona kwamba anapelekea reverend. Hakujua anapeleka kanisa, anapeleka ndani ya Mungu. Ndio maana moyo wa Kaini ukawa umedhoofika. Biblia inasema kwamba ukawa umedhoofika, ukawa umekujamana, ukawa na uchungu, akawa anaona kwamba ni watu wanasaidia. Sijui ni mara ngapi wewe umetoa sadaka ndani ya madhabahu ukaona unasaidia mapasta, ukaona isipokuwa ni wewe wangevaa viatu, isipokuwa ni wewe wangekuwa na suti, isipokuwa ni wewe wangekuwa na saa matai. Yaani ukawa wewe unaona kwamba ni wewe umetuma wewe hivyo. Sijui mara ngapi wewe umeenda mbele ya kanisa, kama ni hiyo siku ya pastoral hizo mnakoendaga, hii utaenda ubebe kile utabeba, uone kwamba hiyo ndicho kinasaidia mapasta se. Hizo ndio kile moyo wa mwanadamu huwa unakuwa na hizo vitu kienda kutoa sadaka. Biblia inasema kwamba Kaini la sadaka lake haikukubalika, sababu moyo wake Baba aliuchunguza akawagawanya, akaona huyu moyo wa huyu mtu, moyo wa huyu mtu uko na nia mbaya, uko na mawazo mabaya, uko na kusudi mbaya. Moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu. Heri mtu yule Hapo nikimalizia, heri mtu yule, hapo nikimalizia, heri mtu yule atakaye kubali apige magoti, aelewe ya kwamba mahali anaenda aanze na Mungu, mahali anaenda aanze na Mungu, mahali anaenda aanze na Mungu, ili aweze kuelewa moyo wa mwanadamu huwa ni mdanganyifu. Heri mtu yule atakayeelewa shosho yake moyo wake, heri mtu yule atakayeelewa mama yake moyo wake, heri mtu yule atakayeelewa marafiki zake mioyo zao na mawazo zao na nia zao. Heri mtu yule atakayeelewa bwana yake moyo wa bwana yake. Heri mtu yule atakayeelewa moyo wa mume wake, moyo wa mume wake, akaelewa hiyo mioyo ile wako nayo, akapewa kipawa ya kubabanua, kuelewa kila roho inenaye, kila moyo unenaye, anaweza kuelewa hii moyo uko namna gani. Sababu nimekuambia nikarudia, moyo wa mwanadamu ni msitu, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, moyo wa mwanadamu ni msitu mkubwa, moyo wa mwanadamu ni msitu mkubwa, na uko na ugonjwa wa kuficha, uko na nia mbaya, uko na mawazo mbaya. Heri mtu yule atakayeelewa haya mambo, sababu ukipata ufahamu huo na hiyo mambo ndio uelewe, lazima upige magoti. Hayo mambo ndio uelewe, lazima upige magoti uelekee kwa Baba, ili Baba naye akusaidie, akupe ka ufahamu tu kadogo, akupe ka knowledge kadogo, akupe ka knowledge kadogo tu, akupe tu ka knowledge kadogo tu kakuelewa, hapa kuna shida, hapa kuna shida. Hata kama mtu ananiajiri hapa anataka kunitoa kafara, kama mtu ananiajiri hapa anataka kuua watu wetu, kama mtu ananiajiri anataka kuniua mimi mwenyewe, kama mtu ananiajiri akona nia mbaya juu ya familia yetu, juu ya maisha yetu, juu ya kuishi kwetu. Heri mtu yule atakapoelewa moyo wa mwanadamu vile utakavyo na nia ile yako naye juu ya maisha yako, hata kama ni nani ama kama ni nani, hata kama ni nani, Mungu akusaidie tu kuelewa. Wacha tuombe. Niona kwamba kutokuelewa hiyo mambo inatuma kwamba ukuta watoto wameua wazazi wao. Girlfriend ameua bwana yake, ameua boyfriend yake, naye boyfriend ameua naye mwingine, sababu moyo huo mdanganyifu. Tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako, kwa sema kama mioyo zetu ni udanganyifu kuliko ugonjwa wa kuficha. Bwana Yesu, kasema tuko na nia mbaya, mawazo mbaya na nia mbaya, mfalme. Wewe utoae nia mbaya ndani yetu na mawazo zetu, mfalme. Wewe ukumbukae mtu na kumrehemu, Baba, tukumbuke na uturehemu. Moyo wetu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, Bwana. Wewe ni Mungu, waweza tumulikia kule tunatembea, unamulika kama vile gari inamulikaga wakati wa usiku. Gari inamulika wakati wa usiku, kunakuwa kama mchana. Mfalme wa rehema, wewe uko na mataa makali, Baba, yaweza tumulikia tika maadui wale wako mbele zetu, tika mioyo za wanadamu, tika mioyo ya wale tuko nao kwa simu, tika ya mioyo ya wale tunasema ni marafiki. Baba, waweza ukatumulikia, waweza ukatumulikia, waweza ukatumulikia, waweza tupea tu wisdom ya kuweza kuelewa, waweza tupea tu ufahamu, waweza tupea tu knowledge kadogo ya kuweza tu tukaelewa kwamba wale tunasema ni marafiki, kama vile Kaini alisema ako na brother yake, walipoenda kucheza mzee ikatokea mambo mabaya. Hiyo inamaanisha kwamba moyo wa mwanadamu huwa ni mdanganyifu, uko na nia mbaya. Yesu tusaidie. Tunaombana chumvi na watu, kumbe wako na nia mbaya. Tunabeba watu mfalme, kumbe wako na nia mbaya. Tunaita watu ndugu, kumbe hawa watu si ndugu. Tunaita watu sisters, kumbe si sisters. Bwana tusaidie ufalme wa mbinguni kuweza kuelewa moyo wa mwanadamu, nia ya mwanadamu, sababu kumekuwa na mauaji, kumekuwa na mambo mabaya, watu wameinukiana katika maboma zao, katika miji zao, katika taifa kwa taifa. Baba tusaidie kuelewa mioyo ya wanadamu, mawazo ya wanadamu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wewe upeanaye fifa, wewe upeanaye kipawa kupambanua, wewe upeanaye kipawa kuelewa, Mfalme tusaidie kwa ajili ya utukufu wako. Naombea kanisa zote, naombea washirika wote, naombea kila mtu wote anasikiza neno hili, akiwa mbali akiwa karibu, mbariki na muinue. Hiyo neno Bwana tusaidie kuielewa na kuifahamu kwa ajili ya utukufu wako. Kapokea heshima na utukufu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen and amen. Asante.